Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Faidika TV na ewe mpenda kheri kokote pale ulipo duniani, ni kualike vema katika ripoti ya ndugu zetu tuliorusha tukio lao wenye shida, dhiki na misukosuko mbalimbali. Ni hawa ni ndugu zetu wale wa Handeni, familia iliyokuwa na mtoto kiwete mwenye shida aliyekuwa akitembea kwa kutambaa, mtoto ambaye aliwagusa wengi katika jamii yetu, hatimaye wengine wakafika hatua ya kumwaga machozi. Ndugu yangu Muislamu, Allah akulipeni kila la kheri. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika tulipata wafadhili wa kumfadhili huyu mtoto wheelchair pamoja magodoro pamoja na duvet ya kujifunika, lakini alhamdulillah ni michango yenu nyinyi mlioitoa kwa ajili ya kurekebisha nyumba ya huyu mtoto aliyekuwa akilala nje, jambo ambalo lililokuwa linamhatarisha kuvamiwa na kudhuriwa na wanyama wabaya wanaoishi katika mapori. Allah tabaraka wa taala amlipe kila la kheri kaka yetu Musa Andrew pamoja na dada yetu Sumaya binti Muhammad Al-Habsi pamoja na mama yake. Allah awalipe kila la kheri, lakini bila kusahau dada yetu mpenzi wa kheri huyu aliyoko nchini Sweden pamoja na dada yetu kutoka United States of America, dada yetu Mariam pamoja na ndugu zake na jamaa zake waliokuwa huko, kwa kazi kubwa hii kabisa ndugu zangu mlioifanya, Allah atakulipeni kila la kheri.
Nashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Nilikuwa nalala chini, sina godoro wala sina nini, hata shuka ya kujifunika sina, lakini Waislamu Mungu awajalie mfunguo tatu huu awapeleke peponi lijana, maana asiwakomeshe njiani. Mwenyezi Mungu Subhanahu Taala uwaone hawa wanadamu, wanadamu wako.
Amina,
Kwa hiyo naomba alhamdulillahi rabbil alamin.
amina, amina rabbil alamin. Amina.
Kwa hakika alhamdulillah, amana mlizotupa tumezifikisha, na kama mnavyoweza kuona godoro tumezinunua, duveti tumenunua na tumezifikisha katika mkoa wa Tanga, na hivi ndivyo ambavyo tulivyoikabidhi hii familia, familia ambayo haikuwahi katika maisha yao kulalia godoro la sponji kama hilo mnaloliona. Ndugu zangu Waislamu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na hakuna mtakachokitanguliza katika mambo ya kheri ila mtakikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mlivyovitoa hamjavipoteza ndugu zangu, mtavikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu jifikirie mzee kama huyu wa miaka takriban 78 mpaka 80 hakuwahi kuishi na kulala katika godoro katika maisha yake, akilala ardhini au juu ya kitanda cha kamba mpaka anazeeka. Leo analala katika kitanda cha godoro. Mashallahu taala, ndugu zangu, bila shaka fihi Allah nanyi atawalaza katika masponji ya katika pepo ya Firdausil A'la biidhnillahi taala.
Nashukuru nyie ndugu, mmenipa godoro, mkanipa nguo, suruale, shati. Godoro toka kuzaliwa sijawahi kuliona, sijawahi kulinunua. Nakusudia, lakini sijawahi kulinunua. Sasa ndugu, mmenipa godoro, nashukuru sana. Mmenipa suruale, mmenipa shati, napiga shukurani kubwa, napiga shukurani.
Ndugu zangu Waislamu, tuendelee kushirikiana katika kheri mbalimbali na katika mambo mema mbalimbali. Hii ndiyo kuwekeza kwa ajili ya kesho yako. Ndugu zangu, msione hivi wanaoishi vijijini wanapata shida sana, wana dhiki na misukosuko. Hatutaacha kuja kwenu kuwaombeni tuweze kuwasaidia hawa ndugu zetu wenye shida mbalimbali. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kuwajalia mioyo ya imani na mioyo ya mapenzi na mioyo ya huruma. Tuendelee kuwahurumia hawa ndugu zetu wenye shida mbalimbali. Tizama namna walivyofurahi, tizama namna shukrani walizozitoa mpaka bibi yetu aliyekuwa akizungumza hadi analia. Tazama dua aliyotuombea, masha Allahu taala. Allah akulipeni kila la kheri ndugu.
Alhamdulillahi rabbil alamina kwa kutusaidia nyie wananchi. Alhamdulillahi, shukurani kubwa. Mmejenga nyumba imeisha, tunashukuru mmetuhifadhi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Bismillahi rahmani rahimi.
Maliki yaumidini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata mustaqim, sirata lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin.
Amin.
Amin.
Zangu, hii ni ripoti yetu ya kile mlichotutuma tukakipeleka katika hawa ndugu zetu wanaopata shida na misukosuko. Jazakumullahu khaira. Tukutane tena katika jambo lingine la kheri kama hili, na Allah atupokelee haya tunayomuomba. Ya Rabbi, tunakuomba uwe shahidi, tumepokea amana za watu na amana zao tumezifikisha kwa usalama salmin. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.